Watazamaji wa Master TZ, tukio zima la kumsimika askofu ndugu yetu ambaye siku ya leo tabasamu kubwa sana kwake, lakini pia mbali na askofu kuna kila mwananchi unayemuona au muumini unayemuona kwenye eneo hili la kanisa anatabasamu vizuri kuonesha ni kitu gani ambacho kimetokea na wamekipokeaje. Niko na baadhi ya waumini, nataka niongee nao waniambie wao wamepokeaje uaskofu wa ndugu yetu kumsimika, ambako sasa hivi tunaelekea mwishoni kabisa. Baada ya kula, watu naona wapo hapa wanapiga picha, wanapiga story mbalimbali. Niko na blaza hapa aisee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, barikiwe sana.
Hongera. Asante. Tumeona tumemaliza lile jambo ambalo tulikuwa tunalisubiria kwa muda mrefu. Leo tarehe 5 mwezi wa 6 tumelimaliza. Na nyie mmelipokeaje kama waumini?
Tumelipokea kwa shangwe kwa sababu tumelisubiri kwa muda mrefu sana, yani sio kitoto. Kwa shangwe hatari. Kwa hiyo tumejawa na furaha kama unavyoona hapa, watu wana shangwe na nini.
Mgogoro umedumu kidogo kwa muda mrefu, labda ni kuna matatizo gani ambayo yalitokea katikati hapa?
Chanzo kikubwa ilikuwa ni uhamisho wa dayosisi kutoka Tukuyu kwenda Mbeya, ndipo chanzo kilipoanzia. Kwa hiyo zikatokea sintofahamu nyingi nyingi hapo katikati na nini, kama mwaka mmoja hivi na unaona, lakini tunamshukuru Mungu tumefikia pazuri. Uapisho wa askofu mpya aliyeteuliwa na mkutano mkuu tarehe 22 hivyo yani, kwa tunamshukuru Mungu, tuko na shangwe zetu kiukweli.
Wanakuita nani?
Isaya Ezekiel Mwaisango maarufu kama kijana mweusi kama Mnati.
Jina lako?
Naitwa Merida Mwamlenga.
Melida Mwamlenga. Naam, kwa muda mrefu mgogoro umedumu, umekuathiri kiasi gani wewe?
Yaani kiukweli hata kiroho nilikuwa nimerudi nyuma kabisa, kwa sababu sasa tulianza kudili na watu kwamba yani labda sisi tufanye yani mpaka ugomvi, matusi nini, lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa tumefikia hapa, ni kwa neema za Mungu tu.
Tutegemee nini sasa?
Yaani sasa mtegemea amani, umoja, mshikamano, ushirikiano, yani kila kitu. Kwa kweli Mwakihaba tunamwamini sana.
Vipi, imani yako imerudi sasa?
Yaani imerudi, na Mungu atusamee kwa pale tulipokosea, Mungu atusamee sana jamani.
Nimewaambia tutakutana na vijana wengi, tutakutana na wakina baba, wakina mama. Niko na wazee wangu, hongera sana mzee.
Hongera wote pamoja na wewe.
Hongera sana sana wewe.
Wote kwa ujumla.
Nashukuru sana. Tabasamu lako naliona sasa hivi linaonekana vizuri kabisa. Labda imekuathiri vipi huu mgogoro ambao ulikuwepo katikati? Ulikuwa unaathirika vipi wewe mzee wangu?
Ya kale yamepita, yameanza mapya. Tunasahau tunaenda mapya. Kazi iendelee.
Kwa hiyo tutegemee nini sasa?
Mafanikio mema kwa kwenda mbele.
Mafanikio mema kwa kwenda mbele. Labda unawaambia nini upande wa pili sasa kwamba kilichotokea leo?
Nafasi iko wazi. Tunahitaji kumtukuza Mungu. Wanasema adui yako usimchukue bali umpende.
Sawa sawa.
Karibu
Nikutakie furaha njema, maana ni jambo la furaha siku ya leo.
wote pamoja na wewe na mzee wangu hapa.
Master TZ, niko na watu wengi sana wamenizunguka. Leo nataka niongee na watu ambao wanatabasamu tu, kwa sababu leo hapa naona kila mtu anatabasamu. Mzee, hongera sana.
Amina, amina. Kwako pia.
Asante. Wanakuita nani? Jina lako?
Jina langu naitwa Ambokile James Mwaikambo.
Hebu nielezee kiufupi furaha ulionayo moyoni mpaka sasa hivi.
Furaha yangu kwa kusema kweli ni kubwa, wala haina kifani.
Mgogoro huu umekuathiri kiasi gani?
Umeniathiri sana kwa sababu tulizokuwa tunazisikia kumbe sio zenyewe. Wenzetu walikuwa na wanajitukuza zaidi. Sasa sisi tulinyamaza kimya kwa sababu tulikuwa tumeona utukufu wa Mungu ulikuwa zaidi kwetu sisi.
Au wenzenu ambao walikuwa wanajitukuza unawaambia nini sasa?
Sasa kwa sababu imeshazungumzwa hapa na imeeleweka vizuri na baba yetu mkuu wa kanisa amelielezea vizuri. Kwa hiyo tuko pamoja na kanisa letu la KKKT. Tuendelee mbele kwa kusonga mbele.
Asante sana mzee.
Asante.
Mmoja kati ya wazee ambao kila nikienda kwenye mgogoro uliokuwepo hapa nyuma nilikuwa nakutana naye ni mzee wangu hapa. Atajitambulisha jina lake, ataniambia ni kitu gani ambacho kimetokea leo, lakini pia furaha iliyoje moyoni mwako. Hongera sana mzee.
Asante. Mimi naitwa Steven Mwafubela nikitokea jimbo la Kati. Nimekuwa na furaha sana baada ya kuona kwamba hili jambo limefikia sasa mwisho. Nakumbuka mara ya kwanza niliweza kusema kwamba upo muda litakuja kutimilika, leo limetimilika.
Neno moja kwa kumalizia, neno moja kwa wanaokusikiliza hivi sasa na wanakutazama kupitia ukurasa wa Master TZ.
Neno yangu ambalo ninawaasa Wanakonde wote kwamba tuungane, tuwe kitu kimoja. Hata wenzetu wale ambao walikuwa upande wa mwingine, ni kawaida panapokuwa na mvutano, mnapofikia mwafaka lazima muungane, muwe kitu kimoja. Tuache kusikiliza porojo za watu wengine huko mitaani. Sasa tumepata uongozi ambao ni Mwakihaba.
Hongera sana.
Asante.
Huyu bwana naomba nimtambulishe labda kiufupi. Huyu ni MC mzuri sana, nimezunguka naye sana ndugu yangu. Wananchi wangependa kufahamu jina lako, lakini pia uniambie ni kitu gani leo kimekuingia kwenye moyo wako.
Asante. Kwa majina naitwa Ezekiel Wilfred Mwakiru, jina la ubatizo, aka MC Ezekiel. Niko hapa kwa mapokezi mazuri ya askofu wetu ambaye alikuwa anasimikwa leo. Kwa kweli nimefurahi sana na hakuna mtu ambaye hajafurahi kwa kweli. Nimefurahi sana na pepo limekemewa. Hilo tunashukuru Mungu, tunajua kweli Mungu yupo. Ndicho hicho tu.
Labda naomba neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama hivi sasa, hasa kwa yule ambaye hajapenda ili tendo la leo.
Amtanguze Mungu mbele. Akimtanguza Mungu mbele atalipenda tu tendo hili. Maana hili tendo ni la jumuiya ya watu wote, sio la mtu mmoja, sio la kibinafsi. Kwa hiyo akimtanguza Mungu mbele atalipenda tu, lakini sisi tunasema hata yeye tunampenda, maana bado hajitambui.
Asante sana MC.
Asante.
Bana, bado tunatembea tembea, bado tunatembea tembea Master TZ, nakutana na kundi lingine nao pia wamependeza. Hamna mtu ambaye hajapendeza, alafu pia wote wanatabasamu. Niwaambia tutapitisha maiki kwa kila mmoja. Niko na anti yangu hapa, ataniambia jina lake, alafu pia niambie siku ya leo yeye imemwingiaje kwenye moyo wake, hasa kwenye roho yake. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana tena.
Asante, asante sana.
Watanzania wangependa kufahamu jina lako, afu niambie roho yako kwa sasa hivi unajisikiaje?
Roho yangu najisikia, kwa majina naitwa Huruma Edwin Mwankusi. Roho yangu najisikia vizuri na furaha, shangwe, yani full furaha.
Yaani uko safi.
Niko safi, yani nina amani. Hata nitakaporudi nyumbani nina amani, nina amani zote za kutosha.
Kipindi cha mgogoro huko nyuma uliathirika vipi na mgogoro ule?
Ndio nikuelewa hizi.
Niko na mamangu hapa pia, niambie jina lake afa niambie mpaka sasa hivi yeye tabasamu lake linaonekana mpaka mwisho. Ni nini kimetokea nje ya kanisa na ndani ya kanisa? Hongera sana.
Asante sana.
Naam, jina lako?
Naitwa Maria Sanke Mwarusamba.
Flo, tendo la leo umelipokeaje hasa wewe?
Kwa kweli, yani big up sana, yani namshukuru sana Mungu kwa tendo hili la leo.
Ulikuwa unaathirika vipi moyoni mwako kipindi mgogoro unatokea?
Yani mpaka yani kanisa langu la Kiluteri nililichukia kwa hili swala, lakini saa hizi namshukuru Mungu kwa tulipofikia
Kanisani kama kawaida na sadaka yako ulikuwa unaenda?
kama kawaida.
Asante sana. Nimalizie na mjomba hapa. Mjomba, hongera sana pia.
Nakushukuru ndugu yangu sana, nimefurahi, yani furaha iliyoje ndugu yangu.
Naona unatabasamu vizuri. Kwa kumalizia kabisa, naomba uambie neno moja wa Tanzania, hasa kwa watu ambao hawajapenda tendo hili kutokea leo.
Asante jamani, yani watu na washauri ambao walikata tamaa kwa ajili hili swala hili. Sasa ni amani, amani, waje kanisani kusali. Maana kuna watu wengi walikata tamaa sana.
Umekula?
Sana sana, nimeshiba.
Tumekula, tumekunywa. Master TZ upande wa katika halmashauri ya Busokelo ni watu hao hapo nilikuwa naongea nao, lakini bado tunazidi kuangalia watu wanafuraha kiasi gani. Sijapata hata mmoja ambaye anaweza akakataa kabisa kwamba mimi bwana leo nimechukia. King Kipusa nyuma ya kamera, naomba nikae hapa. King Kipusa, niko na kina anti leo bwana, tuna watu tofauti tofauti. Niliwaelekeza kwamba kuna wengine wametoka Kyela, wengine wametoka Dar, wengine wametoka Tunduma, wengine wametoka Mbeya. Tupo na kina anti hapa, wanielekeze pia ili tendo wamelipokeaje. Hongera sana.
Asante sana, tumelipokea kwa furaha mno, especially hatukupenda kwa kweli, huu mgogoro umekuwa muda mrefu. Kwa kweli ni baraka na tunamuombea kila laheri askofu mpya, na sisi kama waumini wake tuko tayari na tutashirikiana naye katika kila jambo. Tunamtakia kila laheri.
Jina lako?
Naitwa Atupakise Mkwembe.
Atupakise. Asante. Hongera pia.
Asante.
Jina lako?
Flora Mlaga.
Flora?
Mlaga.
Flora Mlaga, wakati ili tukio linatokea huko nyuma, nazungumzia mgogoro, mlikuwa mnaathirika vipi hasa kama waumini?
Tulikuwa tunaathirika kwa sababu tulikuwa tunaona kama hii migogoro ndani ya kanisa Inaleta vikwazo kwa waumini. Waumini wanaona kama makanisa ya KKKT sio makanisa ya ukweli kwa sababu kuna vita ndani ya makanisa. Kwa tuliathirika kiivo, watu wengine waliacha kusali kwa sababu ya hizo sababu. Hivyo
Moyo wako sasa hivi una amani?
sana
Kanisani kipindi mgogoro unatokea ulikuwa unaenda na sadaka?
sana nilikuwa natoa na nawaombea.
Hongera sana. Mimi nitatembea kila kiti, nitatembea kila kiti. Nataka leo nijue furaha za watu zikoje. Hongera sana pia.
Ongea na jirani yangu.
Niongee na jirani. Wewe hujapenda tendo la leo.
Nimependa, si ndio maana niko hapa.
Kwa nini sasa unanifukuza jamani?
Sijisikii kuongea sana kwa sababu furaha imepitiliza.
Au jala?
Ukiwa na furaha sana hutakiwi kusema, ukiwa na huzuni sana hutakiwi kusema pia.
Natakiwa nakaa kimya.
Kwa hiyo inatosha tu kwamba nimefurahi.
Basi niambie hata jina lako. Asante, tunafahamika kama Master TZ na labda nataka nijue jina lako kwa sababu Watanzania sasa hivi wanakutazama kupitia ukurasa wa YouTube, lakini pia jambo ambalo limenileta nataka nijue pia moyo wako kwa sasa hivi una amani kiasi gani?
Yaani nina amani sana.
Jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa Salome Dickson Mwasangunda.
Jambo lililotokea hapa nadhani utakuwa na furaha zaidi kuliko huko nyuma. Labda kwa swali lingine, mgogoro ulipokuwepo huko nyuma umekuathiri kiasi gani wewe mpaka sasa hivi ulipofikia hapo?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa tendo la leo lililofanyika kwa ajili ya kumsimika askofu wetu. Yaani tunamshukuru Mungu sana sana sana.
Kiufupi ni kuacha unakula neno moja kwa watu ambao wanakusikiliza na ambao hawajapenda kitendo kilichotokea leo.
Yaani nawaombea kwa Mungu na wenyewe waungane na sisi ili kusherehekea vizuri ili tendo lililofanyika la kumsimika askofu wetu.
Hongereni sana.
Asante bwana. Habari.
Hongera sana.
Au asante. Habari yako ndugu yangu?
Salama. Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Isaya Mwalukasa.
Furaha ilioje moyoni mwako mpaka sasa baada ya hili tendo?
Yaani nimefurahi kwa kweli kulingana kwamba tendo hili limekuwa zuri, limependeza, lakini pia tumeona faraja kubwa kwa sababu kwenye mioyo yetu kidogo tulikuwa tunasononeka, sasa hivi tumepata kama matibabu pia.
Huu mgogoro umekuathiri kiasi gani wewe tangia uanze mpaka sasa hivi?
Yaani huu mgogoro tangia umetokea umetuathiri kwa kiasi kikubwa, kutoka ngazi kubwa hadi ngazi ya jamii, lakini mpaka leo tumepata majibu, tunamshukuru Mungu.
Labda kwa kumalizia neno moja kwa wanaokutazama, hasa kwa mtu ambaye hajapenda tendo la leo.
Kwa kweli kwa maelezo ya kwangu kwa kweli kwa hapa mimi nafikiri mimi naona nimependezewa mimi, lakini sijui mwingine. Kwa kweli kwa upande wangu nimeona nimependeza sana.
Asante sana Master TZ. Mzee ananiambia leo amependezewa sana. Niongee nawe kidogo tu, kidogo tu. Jina lako kifupi niambie, una furaha kiasi gani siku ya leo?
Naitwa Emmanuel Mwalukasa. Kwa kweli nimejaa na furaha, nashindwa hata cha kuongea.
Sana. Naam, wewe mgogoro umekuathiri kiasi gani tangia uanze mpaka leo?
Umeniathiri pakubwa sana, kwa sababu hata nilikuwa naenda kanisani, yani nasali lakini sijisikii kama nimesali. Kwa hiyo nilikuwa na nipo tu, natamani hata niache kwenda kusali.
Imani ilikata kabisa.
Ilikata kabisa, ila kwa saizi angalau ni na amani sana.
Safi. Hongera sana.
Amina.
Asante sana Master TZ. Nyuma ya kamera Mwaita King Kipusa, mimi naitwa DJ Mwasa.